Kwingineko, wasanii wa humu nchini na wenzao kutoka Poland walijumuika katika tamasha la Duos. Hii ni katika kaunti ya Kilifi kuonyesha talanta zao. Tamasha hilo ambalo kauli mbiu yake ni kuwapa uwezo wanawake kupitia masuala ya sanaa liliwawezesha wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Pwani kuonyesha vipaji vyao na kuwabadilisha maoni yao kuhusiana na taasisi hiyo na kwamba elimu ya juu huku ikijiandaa katika kuanzisha mipango ya kutoa shahada ya digrii kwenye taaluma ya sanaa.
Lilikuwa tamasha lenye mbwembe mjini Kilifi, huku wasanii humu nchini na wale wa kimataifa kutoka Poland wakihudhuria tamasha la Duos. Hili lilikuwa tamasha la pili ambalo linadhamiria kuwapa wanawake uwezo, ambalo linaangazia wasanii kutoka Kilifi na wale kutoka taasisi ya sanaa ya Szczecin la jiji lililoko kaskazini magharibi mwa Poland, na ni sehemu ya mradi wa kubadilisha mawazo kwenye fani ya usanii na elimu.
And the project will continue. So now the Kenyan artists will come to Poland. They will visit Szczecin Academy. They will have an exhibition in the National Museum in Szczecin. So the perspective will switch. And we also look forward to how this project will develop, because it's supposed to lead for maybe long, many years collaboration.
Wasanii kutoka Poland walionyesha vipaji vyao ambavyo waliandaa pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani huko Kilifi. Tamasha hilo linatumiwa kuanzisha mipango ya kutoa shahada ya digrii katika taaluma ya sanaa katika chuo kikuu cha Pwani.
What we need to do, therefore, is to mobilize resources so that this can be formalized in our education system. Art is not for purposes of the name, it's for purposes of creation of opportunities such as we see them today.
Tamasha hilo pia linaangazia changamoto zinazokumba jamii ya sehemu hiyo, ikiwa ni pamoja na viwango vya juu vya dhulma dhidi ya wanawake na mimba za mapema miongoni mwa wasichana, ili kuwapa mbinu za kukabiliana na changamoto hizo. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.